Kufuatia maswali ya kipindi kirefu kutoka kwa mashabiki wa muziki nchini Tanzania, hasa wale wa hip hop kuhusiana na mahusiano na Fid Q pamoja na rapper Joe Makini, hususan kutokana na Joe kama mkali wa hip hop kutokuhusishwa hata mara moja katika toleo la kwanza la show ya Fid Q ya Fid Style Friday, mbali na nafasi yake ya juu katika muziki huu, hatimaye leo hii Fid Q mwenyewe ameamua kuweka mambo sawa sawa. Fid Q amesema kuwa hana tatizo lolote na Joe Makini na wala kutokuwepo kwa rapa huyu katika show yake haikuwa na maana yoyote mbaya, kutokana na kuwa show hii ilikuwa inaendeshwa kulingana na mahitaji ya mashabiki. Msikilize hapa Fid akieleza mwenyewe.
Nia na dhumuni ilikuwa ni kuifanya Freestyle Friday iwe the biggest hip hop show in Africa. Tulijaribu ku approach wale wote ambao watu walikuwa wanaomba atokee, wakiwepo akina Joe na Weusi nzima. Nilimcontact Jinako, Jinako akasema kwamba atafanya arrangements zote kuhusiana na kupata weusi wote na kufanya cypher ya weusi. Ni haijawahi kutokea kwa sababu alikuwa sometimes unakuta labda Joe yuko Mbeya, Jinako labda yuko Arusha, sijui nani ana show wapi. Kwa hiyo kila tukipanga inakuwa wako mbali, unashindwa kupata weusi wote. Na hicho kitu hata Bonta anaweza akanisaidia pia. Kwa hiyo nilijaribu kuwatafuta kwa sababu walikuwa wanaombwa na watu sana, sio uongo, watu walikuwa wanaomba sana na I tried, lakini labda turudi na season hii nyingine tunaweza tukafanikiwa sana kuwapata, na still tunawahitaji kwa sababu watu wanahitaji kwao.
Mashabiki na wadau wengi hivi sasa wameelekeza macho kwa msanii ambaye amekuwa gumzo nchini Kenya, Jaguar, kutokana na kumiliki ndege binafsi, magari ya kifahari na utajiri kiasi cha kuwa mmoja wa wasanii wanaofuatiliwa kwa karibu sana kutokana na mapato yake. Ukiachana na hayo yote, mkaree huyo hivi sasa ameamua kuonyesha kuwa yupo fiti baada ya kutoa kichupa chake kipya kiitwacho Kipepeo ambacho kimewateka mashabiki mbalimbali kupitia mitandaoni, kikionyesha msanii huyo akimiliki gari la aina la Bentley pamoja na ndege yake binafsi aliyoipa jina la Air Jaguar. E-Newz inakupa burudani ya kujionea mwenyewe kichupa hicho kipya kabisa kilichotoa muda si mrefu hapa EATV. Kipepeo Jaguar. Msanii wa kike nchini Uganda Irene Namubiru ambaye alisafiri wiki iliyopita kuelekea nchini Japan kushiriki katika tamasha moja la muziki linalojulikana kama Golden Holy Week amekamatwa na madawa yanayosadikiwa ni ya kulevya. Habari zilizopo ni kwamba dashost huyo alionywa kuwa promota anayefahamika kwa jina la Kim Weno hakuwa mtu wa kuaminika, ambapo kutokana na taarifa za promota huyo zimewafanya hadi DJ Michael na Hilderman kutosafiri kuelekea katika tamasha hilo. Mpaka hivi sasa msemaji wa jeshi la polisi nchini Uganda Judith Nabakoba hakuweza kutoa taarifa sahihi kutokana na kutompata kwa njia ya simu dashosti huyo. Aidha, ubalozi wa Uganda nchini Japan hawakuweza kufikiwa kwa njia ya simu. Tukio kama hili liliwahi kuwakumba aliyewahi kuwa waziri na mbunge Michael Mawanda na mfanyabiashara wa nchini India ambao wametokea nchini Uganda. Mpaka hivi sasa bado E-Newz inaendelea kutafuta taarifa sahihi kuhusiana na msanii huyu ambaye hivi sasa amekamatwa nchini Japan.
Naitwa Charles Tobias Magari aka naitwa Magari wa Magari au Mzee Masauti. E-Newz na Dominic Nyarifa, Channel 5 ni balaa mtaani.
Yani burudani ambayo unapata hapa EastAfricaTV, Smith Dominic Nyalifa Chezeyer Nyalifa. Ai swaga hii yani inanimaliza. Okay, katika la 5 yetu kuna brothers mambo vipi kaka Dominic Smith, Daryl Lamase Swaga all the way kutoka Mburahati. My all 5 goes to the Don from Buziga in Kampala, Suzy Dafla, Bakari Kimwanga, Winfrida Yusuf na Salma Bundara. Thank you. Kuna brother mwingine anasema hi EATV with Dominic Nyalifa, it's your boy Joe Emma watching E-Newz this time. Thank you. Kuna washikaji kutoka kwa Yoweri Museveni kule nchini Uganda wanasema hala 5 from Jinja Uganda, Miss Home TZ, mrudi washikaji au sio msiloe huko. Kuna brother mwingine anasema aje aje bro Nyarifa, Chief Robbie hapa pande za A Town, US River na pai watu wote wa EATV, Kuvuki Group, ma student na walimu wote wa Muungano, Glory Anes, Nifer, Kvin, Frederick Msela, Montes Chacha na Creotribra. Keep it 5 man, tunawakilisha from A Town Arachuga, mpo juu sana washikaji, nafagilia sana. Kuna brother mwingine kutoka pande za Mfaranyaki Songea. Hapa na jamaa anasema ni Song Air. Ni Chris Yaudi, big up kwa Ali Mchekanae, Mgwasu, Yohane Mwachupa, Samwenga, Msindaba. Majina mpaka najisikia kudondoka. Hala 5, thank you very much katika video Hala 5 yetu for today man, check it out. Chezea Nyalifa. Keep it up guys.
Yeah, you are watching EastAfrica Television. My name is Robinson Gregory from Kibaha. Yeah. With Dominic Nyalifa, hala baby, East Africa juu. Chezea Kinyalifa, utalala nje.